Mwamvita Kimaya, resident of Iringa, PO. Box 2348, Iringa, do hereby solemnly and sincerely make oath that throughout the period of executing my duties as an engineer, I commit myself that I shall, to the best of my knowledge and belief.
Niwakumbushe wahandisi waliokula kiapo leo, kiapo walichokula kile ni kiapo cha maisha, sio kwamba kiapo cha baada ya miaka miwili watakuja kurenew, wakishindwa kurenew wanatoka. Kile kiapo cha maisha. Kwa hiyo wanatakiwa kufanya kazi ndani ya uadilifu kuendana na kiapo. Wasichana wanakuja wakifika form 5, form 6 au O level, yaani anakuwa na ile anatamani kuwa mhandisi, lakini akishafika hapo O level, sekondari, form 6 anaacha. Sasa labda ile tuanzie huku shuleni, tuanze kutembea mashuleni kuwashawishi wanafunzi, pia kuambia, yani kuonyesha kwa vitendo kuna wahandisi wengi wanafanya vizuri. Kwa hiyo natumaini kwamba tukianzia huku chini, baadaye tutakuja kupata kizazi cha wanawake wahandisi wengi, kwa sababu ratio ni ndogo sana. Ukisimamisha wahandisi 100, naamini wanawake wanakuwa wachache, wanaume wengi.
Uhandisi kwanza ni uadilifu. Lazima uweke uadilifu mbele na kuipenda nchi yako, kufanya kazi kwa bidii, kuepuka mambo ya pembeni na kuangalia kwamba kila unachokifanya ni kwa ajili ya taifa lako. Pili, nawaasa kwamba kuna vitendo vya rushwa ambavyo vinatokea hapa na pale. Kama wahandisi ambao mmeapa hivi leo na bado ni wachanga, msiruhusu jambo hilo liwaingie katika mioyo yenu, sababu mambo ya rushwa ndio yanaharibu kazi ya uhandisi katika kuitekeleza na kufanya kazi kadiri inavyotakiwa.
Tumetoa ahadi ya kutumikia taifa na kuweka maslahi ya umma mbele, kina divine component. Kuna tumemuita Mungu pale, tumemuomba Mungu akusaidie. Na ningependa kutoa mwito kwa watu wenye miradi na waajiri kwamba injinia akimaliza shule, sisi kwetu bado ni mwanafunzi, anatakiwa akae chini ya uangalizi wa injinia mzoefu kwa miaka 3, aandike ripoti. Akishaandika ripoti, ikipita tunampa leseni ya kupractice, practicing license, na tunamwapisha. Mtu mwenye license na kiapo ana mamlaka sasa ya kihandisi, anaweza akatoa maoni ya kihandisi, anaweza aka-approve kazi. Kwa hiyo saa nyingine si kutendea haki vijana wetu, anamaliza shule anapewa kazi bila kuwa na mwangalizi juu yake, au anapewa mradi mkubwa bila kuwa na mwangalizi juu yake. Si kumtendea haki na si kumkuza, au ni kumkuza kwa njia ngumu. Kwa hiyo ningetoa wito kwa halmashauri zetu, kwa serikali kwa ujumla na kwa watu binafsi kutoa majukumu ya miradi kulingana na leseni iliyotolewa na mamlaka na kiapo, na hilo likifuatwa, matatizo mengi madogo madogo ambayo yanapatikana hayatakuwepo tena.
Sana wahandisi ambao kula kiapo cha uadilifu katika kutekeleza majukumu yao. Ni hatua kubwa na ya kijasiri kwamba sasa wameieleza umma kwamba wapo tayari kuwajibika katika majukumu ambayo watapewa. Lakini kwa jinsi ambavyo tumeshuhudia, bado tunapaswa kuwa mabalozi sisi wenyewe wahandisi, lakini hata vyombo vya habari. Tuendelee kuwatia moyo na hamasa watoto wa kike ili kujiunga katika tasnia hii. Nimefurahi kwamba leo hii miongoni mwa wahandisi walio hapa walikuwepo wanawake wawili. Wamewakilisha vyema, lakini basi tuchukue nafasi hii kuendelea kuwashawishi na wengine kwamba kama hawa wenzetu wameweza na wengine wengi, hata kiongozi au mhandisi aliyetoka TARURA naye ni mhandisi, kama wapo walioweza, hata hawa vijana wetu tulionao nao pia wanaweza. Kwa hiyo tuendelee sisi kwa pamoja kuwa mabalozi kwamba hakuna jambo gumu, kinachotakiwa ni nia ya dhati ya mtu kuamua kufanya jambo.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.